Mbona umekaa kimya hujibu chochote? Hujapenda zawadi yangu?
Ah, hapana. Nilikuwa najiuliza kwa nini hili limekuwa kama ni jambo muhimu sana kwako.
Kwa sababu ni ufunuo mpya.
Ufunuo mpya unamaanisha nini?
Ni ufunuo mpya wa urafiki wetu.
Sawa, asante sana.
Ana, kwa hiyo maamuzi yako ni vipi?
Kuendelea naye.
Sasa umefuata nini kwangu?
Usiniambie hivyo jamani. Unajua kabisa siwezi kumwacha kwa haraka hivyo.
Ila unaweza kuniacha mimi, si ndivyo? Ana, ukimya wako ni jibu tosha. Nimeshakuelewa.
Hapana, sio hivyo Di. Tazama maisha yako. Bado unajitafuta. Mimi sitaki kuwa kikwazo kwako. Nataka kuwa sehemu mafanikio yako Di.
Kwa kunifanya king'asti, sio?
Hapana Di, sio kwa ubaya.
Nyanyuka uvae nguo zako uondoke. Hatujaelewana ina maana, si ndivyo?
Di, lakini ungenisikiliza kwa.
Nishamaliza.
Tunatakiwa tuyaweke sawa Di. Sio kunifanyia hivi.
Tuweke sawa kivipi yani? Yaani wewe unataka mimi nikubali kuwa mume mwenza, si ndivyo? Kwa sababu ya pesa. Hakuna mwanaume anaweza kukubali huo ujinga. Vaa na uondoke.
Sasa ni ufunuo mpya katika jamii yetu. Utawala wetu na nguvu zetu, ni nani wa kutusimamisha?
Kwa sababu ni ufunuo mpya.
Ufunuo mpya unamaanisha nini?
Ni ufunuo mpya wa urafiki wetu.
Sawa, asante sana.
Karibu.
Habari za asubuhi Di. Umeamkaje?
Salama. Namshukuru Mungu nimeamka vizuri. Umefuata nini hapa?
Nimeshindwa kulala usiku wa jana kwa sababu hatuko sawa Di.
Kwa hiyo umekuja ili mimi nikusaidiaje?
Di, maneno yako yananivunja moyo. Usiseme hivyo.
Mimi naamini wewe Ana ni mtu mzima. Tunaweza tukakaa, tukazungumza, tukaelewana. Ni mara ngapi unataka niendelee kuzungumzia swala moja kila siku kama mtoto mdogo? Bahati mbaya mimi ni dhaifu sana na moyo wangu siwezi kuweka sehemu ambayo utajua sio salama.
Di, utaipambania nafasi yako na kufanya uwe special kwangu. Lakini nahitaji muda kidogo kama nilivyokuambia mwanzo.
Ana, kama ni muda wa maamuzi nadhani tayari ushakuwa nao. Hili swala hatujaanza kuliongelea jana wala leo. Lina muda sasa. Sawa. Nipo tayari kukupa huo muda. Lakini utakapoamua kufanya maamuzi yaliyo sahihi utanitafuta. Lakini kwa sasa sipo tayari.
Naomba unipe nafasi ya kunisikiliza.
Nitakusikiliza wakati utapokuwa umekuja na maamuzi sahihi. Tafadhali naomba unipishe nitoke. Imeshakuwa asubuhi sasa. Nataka niwahi kazini.
Lakini Di,
Ana, unataka kunikasirisha sasa. Toka, tutaongea baadaye. Ondoka bana. Toka.
Karibu.
Asante. Mbona hujajiandaa hadi sasa hivi?
Kujiandaa kwenda wapi Kabila?
Ina maana ghafla umesahau kwamba tuna ahadi mimi na wewe?
Hapana, sijasahau. Kabila, unajua huu urafiki wetu umekuwa ni wa muda mchache sana. Nitakuwa ni mwanamke wa ajabu kukuamini kirahisi kwenye kila jambo. Naomba tujipe muda kwanza tujuane vizuri. Hayo mambo mengine yatafuata baada.
Ina maana kwamba unanifikiria kwamba naweza nikawa mtu mbaya kwako? Kama ningekuwa mtu mbaya, mbona ningefanya labda lolote baya zamani tu. Ila mimi sio mtu mbaya, mimi nikuhakikishie tu.
Umenielewa tofauti. Wala sio mtu mbaya. Ila mimi kama mwanamke siwezi kujirahisisha kirahisi hivyo.
Lakini kumbuka sisi ni marafiki na nilikuomba tutoke kirafiki. Hasa kujirahisisha kwa namna gani? Ina maana kwamba wewe umthamini rafiki yako au?
Nimekaa nimejitafakari, nimehisi nahitaji kujipa muda kwanza kwenye urafiki wetu. Na nilikurupuka tu kukukubalia haraka haraka.
Kwa hiyo una maana kwamba urafiki wangu mimi na wewe hauna thamani ama ni namna gani?
Sijamaanisha hivyo.
Sasa sababu ni nini sasa?
Nielewe Kabili, siwezi kwenda na wewe popote.
Sawa, nimekuelewa Loveness, lakini umenidisappoint sana. Okay, kweli.
Kabili! Kapotelea wapi huyu?
Jamani. Wewe imekuwaje umetokea upande huu?
Usihofu, nilizunguka nyuma ya nyumba. Nimesikia ukiniita. Vipi, ulikuwa na shida gani?
Hamna kitu, unaweza ukaenda tu. Nenda.
Naona leo siku yako imekuwa nzuri sana, maana naliona tabasamu lako namna lilivyonawiri.
Kawaida bana, sio kihivyo.
Ah, uko sahihi. Kuna muda lazima tufurahie maisha kwa hali yoyote ile, maana siku huwa hazigandi.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ana, muda huwa hamsubirii mtu. Unapopata nafasi ya kufurahi, furahi tu.
Unamaanisha unaweza ukafa bila kufurahi, sivyo?
Haswa ndivyo nilivyokuwa namaanisha hivyo.
Sawa. John, mimi nilikuwa na shida kidogo.
Shida gani hiyo, malkia wangu, kipenzi cha moyo wangu, faraja ya nafsi na tulizo la moyo wangu, na kusikiliza.
Na shida na pesa John.
Oh, sawa, lakini naweza kuifahamu ni shida gani?
John, unataka kuniambia kwamba kila nikikomba pesa lazima nitolee maelezo? Muda mwingine na shida binafsi. Mimi ni mwanamke.
Lakini mimi ni sehemu ya hayo mambo yako, kwa hiyo sio vibaya pia kama nikiyajua. Anyway, ni kiasi gani?
Kama 300,000 hivi.
300,000 tu. Sawa, nitakutumia.
Asante John.
Kabir, leta habari njema.
Loveness amekataa kwenda sehemu tulipokuwa tunahitaji kumpeleka.
Kabir, kwa maana hiyo ulikuwa unaniongopea, unanidanganya, unanipakapaka mafuta. Hizi ngapi? Na kuongeza siku zingine 7. Endapo hautotimiza lengo langu, basi nakurudisha kifungoni.
Ina maana nimekuwa mbaya kiasi hicho? Au una sababu zako?
Tayari wewe ni mwanamke wa mtu. Siko tayari kushare. Nikwambie kitu Ana. Mimi ni maskini na nimeridhika na hali yangu.
Sawa, nitaondoka, lakini sikize kilichonileta kwanza.
Sasa unaipeleka wapi na wakati tayari umeshaniletea?
Nilijua labda na pesa yangu utaikataa.
Aliyekwambia pesa huwa anakataliwa ni nani?
Kwani mimi tu ndiye ninayekataliwa, si?
Sio hivyo. Lakini tayari una mtu wako hapa.
Di, naomba hiyo ile ongezee vitu vya ndani. Natamani sana niwe huru nikiwa nakuja kwako. Natamani kupika, kufanya usafi, kukufulia pia.
Ah, umeamua kuwa mke sasa, sio?
Kwani vibaya?
Sawa. Karibu.
Siku zote waliosema anayekubali kushindwa si mshindani hawakuwa wapumbavu kabisa. Nakiri huu mchezo umenishinda, na naamini wewe ndio msaada pekee kama ulivyoniambia. Niko tayari kufanya kazi na wewe, ila tu bora unihakikishie kile ambacho nakihitaji.
Kipi hasa ambacho kinakutia mashaka?
Sio rahisi kumwamini mtu haraka haraka pasipo kukupa imani. Natamani kuiona imani yoyote kutoka kwako, au natamani kuona kiashiria chochote ambacho kinanifanya nikiamini kile ambacho nakwenda kukifanya.
Kwa maana hiyo nataka uthibitisho.
Bila shaka
Nenda kwa mwanamke wako leo, unaweza ukala tunda.
unazidi kuinyong'onyeza imani yangu na vile ambavyo nilikuwa nafikiria, kwa sababu unaniambia kitu ambacho nahisi ni chepesi sana, lakini naona kina ugumu ndani yake. Inawezekana vipi kutoka moja kwa moja hapa kwako leo na kwenda kula tunda kwa mwanamke wangu, ili hali hujanipa masharti yoyote ya kufanya? Wakati naingia katika hili agano kuna masharti nilikutana nayo. Inawezekana vipi kuondoka hivi pasipo kupata kitu chochote ambacho kinaweza kuwa ni sababu ya kuniaminisha kwenda kufanya hicho ninachotaka nikakifanya?
John, kukutana na mimi tayari kila kitu kimekwenda sawa. Ndio maana nina uhakika ukienda unakula tunda.
Nitakuamini vipi kwa mara nyingine tena?
Imani yako kwangu ni tosha kabisa wewe kumaliza kila kitu. Anza kufurahia na kajionee wewe mwenyewe leo, kila kitu nimeshakiweka sawa.
Pete, pete, pete ya ajabu. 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 Chunga tamaa zako, chunga. Sema na moyo wako, sema.